Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Jumatano nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story mbalimbali kuhusiana na mambo ya kiburudani, hasa kuhusu mziki wetu wa Bongo Flava. Siku I think vipindi kama viwili kurudi nyuma, tulipiga story kuhusiana na wasanii waliopo kwenye lebo kuhusu kupata shida sana, yaani kuwa kama wamesuswa fulani, hawapewi support na mabosi zao na management nzima kwenye lebo na vitu kama hivyo. Na tulipiga story in good way, sio kwa kuhate. Sisi tunapiga kwa sababu mwisho wa siku hao wasanii sio kwamba wananihusu labda mimi sana, ila kwa sababu sisi ni chombo cha habari na ni media, kwa hiyo lazima tutafute namna ya kuraise vitu ili kuhakikisha wasanii waliopo kwenye hizi lebo angalau na wao wanapata sehemu, kwa sababu wao pia wanatafuta maisha, sio sifa. Yaani kwenda kwenye hizo lebo sio kwamba wameenda kwa sababu ya sifa, kwamba nionekane niko kwenye lebo ya Konde Gang au nionekane nipo kwenye lebo ya Kings Music, nionekane niko kwenye lebo ya Next Level. Nilimgusia pia msanii wa Nandy ambao ni Yammy, kwa sababu tulitaka tuone amsha amsha ziwe nyingi sana. Of course Yammy ni msanii mkali sana na anafanya vizuri, na hata ukiangalia kwenye YouTube yake data zinambeba. Amewapita wasanii wengi sana ambao wapo kwenye mziki muda mrefu, mpaka sasa na viewers milioni 7 kwenye akaunti yake. Na hata ukiangalia ngoma zake za YouTube, kwa mfano ngoma ya mwisho na siku 12 inaitwa Tiririka, ina viewers 23K, lakini Kiuno yenye mwezi mmoja na 263,000. Lakini ukiangalia hizi zinazofuata kuna 1.2 million, kuna 7.4K, kuna 8K interview, lakini kuna 600,000K, kuna 300,000K, kuna milioni 1.1K, kuna milioni 2.5K, kuna 200,000. Kwenye EP yake ile ya nyimbo I think ilikuwa ni tatu. Nyimbo ambayo imetazamwa kidogo zaidi ina viewers 200,000, imagine 200,000, nyingine na 500,000, nyingine na 600,000. Na tunajua Yammy hajamaliza mwaka tangu atambulishwe na Nandy. Kwa hiyo ukiangalia data zake, data zinambeba kidogo. Kwa sababu nimeona baadhi ya comment za watu nikaona nije nipitie kidogo kwa nini nilimzungumzia Yammy. Sikumzungumzia Yammy kama msanii ambaye anafanya vibaya, kwa sababu mimi nilitoa maoni yangu na hiki ambacho nimekizungumza sio kwamba kinatoka kwangu tu, hata watu wanaona the way running za hizi labels zinavyofanyika. Lakini kuna kitu ambacho sijapenda ni namna reaction ya baadhi ya wasanii wamiliki wa hizi label, yani zile lawama kutupa kwangu, unatumwa na vitu kama hivyo, iko kiukweli sijakipenda. Yani kama umeamua kuwa kwenye label, umeamua kufungua label, afu sio kufungua label tu, umeamua kuwa msanii, afu unaogopa labda unazuia watu kuzungumza mapungufu yako, unataka labda watu wazungumze mazuri yako, nahisi haupo sehemu sahihi. Haupo sehemu sahihi kwa sababu gani? Wewe ni public figure, kioo cha jamii, unawakilisha jamii, alafu huwezi kuepuka kuzungumziwa ukiwa kama msanii mkubwa, una labels, unafanya nini. Nimeona comment ilikuwa ni personal, sio kwamba imekomentiwa kwenye hizi content, ni amenicheki yani, na maana hajapenda kwa maana hiyo, yani hajapenda nilivyozungumza, anahisi kama yani mimi natumiwa na watu, labda nani anaweza kanitumia, yani unitumie kwenye upande gani? Mimi nimezungumza kwa lebo zote hizo, na sio kwamba nazungumza labda kitu ambacho hakipo, nazungumza kitu ambacho kipo na watu wanaona. Unamsupport vipi msanii wako au wasanii wako wakati hawana hata show, wana mwaka? Sio wana mwaka, tangu waingie kwenye lebo hawajawahi kufanya show ya kwao. Au msanii tangu aingie kwenye lebo yako ana muda mrefu hajawahi kufanya show. Labda show ambayo anafanya ni kwa sababu wewe umealikwa sehemu, umeenda umempandisha kwenye show. Ndio kitu ambacho mimi nilizungumza. Nikazungumza hawa wasanii wanatengenezaje pesa? Kwa sababu mimi naamini kwenye sio tu kwenye mziki, kwenye sehemu yoyote ukiona mtu anajishughulisha sehemu, ujue anachotaka ni pesa. Hakuna kingine, hakuna sifa. Maisha sasa hivi hakuna mtu anafanya kazi kwa sifa eti nisifike, niko na msanii fulani, niko under label fulani. Hakuna hicho duniani. Mtu anaenda sehemu kufanya kazi, apate pesa, aendeshe maisha yake. Wale wasanii unaona wale wanategemewa na familia zao. Okay, nani wamenituma? Hawa wasanii ndio wamenituma. Ina maana wale wasanii wangejikusanya lebo zote zile wanifuate mimi, si ndio maana yake hapo? So mimi nilikuwa na defend wasanii wote ambao wapo kwenye lebo.
Kwa hiyo ina maana wao wamekusanyana, wasanii wa Kings Music wamekusanyana, wasanii wa Konde Gang, wasanii wa Next Level, wasanii wa The African Pieces wakanifuata, bwana Elmando, hem lizungumzie hili kwamba ndo wao wamenituma au nani. Kwa vitu vingine pokeaga vitu positive, na wanasemaga mtu akikwambia mapungufu yako anakupenda, unajua. Naelewa eh? Ukiambiwa kitu wewe pokea, hiki ni kizuri na kifanyia kazi, hiki sio kizuri siwezi kukifanyia kazi. Hakuna mtu aliyekutukana. Hakuna mtu ambaye akakuataki, yani amekufanyia vitu vyovyote ambavyo labda umeumia, but sisi tumeongelea in fact way. Msanii ambaye ana subscriber wengi katika wale wasanii wote wa level Ibra, ambaye ana laki sita na kumi na nne, Ibra peke yake. Lakini kuna wasanii wamefungua account 2015 akina Abdu Kiba, 2018 akina Kaituga, 2021 I think akina Tommy Flavour na akina nani. Hawajafika huku. Yani hatukuongea kwamba yani wewe unakosea sana hujapenda, wewe ni mbaya au ni a. Sisi tumeongea kuna haja wasanii hao kusapotiwa. Wasanii hawana show. Ukiangalia kwenye akaunti zao za YouTube za nini, wana viewers 16K, 7K, 8K, amejitahidi sana laki ngapi K, nyimbo za mwishoni mwishoni, latest latest nyimbo zao ni wachache ambao wamefikisha milioni nyimbo ya mwisho. Labda Tommy Flavour kwenye Nakuja ambayo yuko na Mario, hiyo ndo angalau na milioni kadhaa. Lakini wengine wote karibia nyimbo mbili tatu kurudi nyuma, hata milioni 1 hawajafikisha. Kaituga naye labda moja ile ya zamani, lakini kuna nyimbo pia katoa hazijafikisha milioni 1. Sasa mimi nikasema kama wasanii hawa even hata viewers hawafikishi milioni 1 kwenye ngoma zao, show hawafanyi, hawana endorsement zozote zile, wanaingizaje pesa au wanalipwa mshahara kwenye lebo zao? Ndio ilikuwa swali langu. Je, mnawalipa mshahara? Na kama unamlipa mshahara, yeye inarudije hiyo hela ambayo unamlipa? Nikasema kwa mfano juzi imelalamikiwa Ibra hajalipwa miezi 8, I think miezi 6 na lebo yake. Nikasema huenda kuna tuanze kumlaumu Harmonize kwa nini hajamlipa Ibra. Lakini Ibra anatengeneza pesa kwenye lebo. Lakini kama anatengeneza pesa, Harmonize anajitoa hata kwa wanawake, anawahonga marenji, anahonga magari, tunaona mitandaoni. Lakini ni aibu kama msanii yuko tayari kumnunulia mwanamke hata renji 3, renji 2, renji ngapi. Ni aibu msanii wake, mfanyakazi wake kulalamika. Sasa hao wasanii wanatengenezaje pesa? Wanaingizaje pesa? Kwa sababu utaratibu wa kuingiza pesa kwenye digital platform unajulikana. Huku kwenye platform zingine ni streaming na vitu kama hivyo. Kwenye YouTube tunaangalia viewers. Sasa kama streaming kwenye Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer, iTunes na nini, hauna streaming za kutosha. YouTube una 8K, 6K, 7K. Hauna show, hauna endorsement zozote. Wale wanaishije? Wanatengenezaje pesa? Mbona maisha sisi tunaona magumu sana? Wao wanaishije? Lini tutakuja kuona wanatoka na mikoko yao, magari makali, manini makali? Tutakuja kuona wana majumba yao kama nyie mabosi mlionayo, kama wanapitia, kama wana struggle hivi kwenye hizi lebo. Kwa sababu wana struggle na inawezekana kitu ambacho kinawabana sana ni mikataba yao. So tunaangalia mifano ya wasanii ambao wameondoka kwenye lebo, wamestruggle vipi kumalizana na mabosi zao. Sasa wasanii wengine hawana uwezo kama nyie ambao mlistruggle vile. Nyie mlistruggle kuondoka kwenye hizo lebo. Hawa wasanii hawajafika level hizo. Hawa wasanii wanahitaji kusapotiwa, wanahitaji kupewa nafasi, wanahitaji uwekezaji. Na wasanii hawawezi kupata show kwa sababu uwekezaji ni mdogo. Mnawekeza kidogo. Nikatolea mfano pia, msanii yuko tayari kuposti amenunua magari, majumba, lakini hayupo tayari kuwekeza kwa msanii wake kufanya hata promo ya nyimbo. Anapostiwa Insta story tu. Mimi kwa kweli nitasimama na hiki. Acha tuonekane wabaya kwenye kipindi, lakini kuna haja ya vitu kubadilika. Nikatolea mfano ile lebo nyingine ambayo tunaifahamu, ambayo sijaimention hapa. Nyie mnaonaje maendeleo yake? Mnaonaje wasanii wanavyopromotiwa? Mnaonaje wasanii wanavyopata viewers? Mnaonaje wasanii wao wanavyopata show? Nikasema hiyo lebo itakuja kutambulisha msanii, atakuja kuwa mkubwa zaidi ya hawa wasanii wote ambao wapo kwenye hizi lebo. Niamini mimi, kwa sababu hata msanii wao wa mwisho ana viewers wengi, anapata streaming nyingi kuliko hao wasanii wanaomiliki lebo. Achana na wasanii wao kwenye lebo, hao wasanii wanaomiliki hizo lebo. Kwa nikasema Kuna uwekezaji unatakiwa kufanyika, kuna haja ya uwekezaji mkubwa unatakiwa ufanyike kwenye hizi lebo. Wafanye uwekezaji wa maana. Nikasema labda Ally Kiba kwa sababu yeye ameshasema lebo yake ni chuo cha muziki, na hisi hata yeye pia ni ngumu sana kuwekeza. Kwa sababu ameshasema hapa ni chuo, watu wanakuja kujifunza, wanajifunza muziki, wanaondoka. Sasa kama wanajifunza muziki wanaondoka, hebu niambie utakuja kuwekezaje mahela mengi hivi? Lakini pia kama ni chuo, kulikuwa hakuna haja ya kuita lebo. Ilikuwa haina haja ya kuita lebo kwamba lebo ya fulani fulani. Kwa sababu ukishasema lebo, ukishaita neno lebo, kuna vitu wanatakiwa vifanyike. Kwa mfano wewe ukasema mimi nina kampuni. Aha, ukiwa na kampuni au ukiwa na ofisi, kuna vitu watu tayari vishakaa kwenye akili, lazima kutakuwa na wafanyakazi. Hao wafanyakazi wake lazima watakuwa na mikataba, wafanyakazi wake lazima watakuwa professional, unaelewa vizuri? Kuna vitu yani watu wanaweka kwenye akili. Ukishasema tuna ofisi na wafanyakazi. Mimi nilishawahi kuzungumza kwenye recap siku za nyuma. Nikasema kwenye hizi lebo, sio tu kwenye lebo, even kwa wasanii wetu wakubwa, kuna haja ya kuajiri watu professional. I swear to God, wallahi, ukizunguka kwenye hizi lebo, ukienda kukuta ma managers wa hao wasanii wa hizi lebo, I swear to God, yani ma managers zao ni washikaji zao. Manager ni mshikaji wake. Yaani mwanae labda kahaso naye, bwana wewe utakuwa manager wangu wewe. Aha, utakuwa manager, nitakuwa manager wako sawa. Twende tufanye kazi bwana, tunaweza. Washikaji wanakuwaje manager? Mshikaji kitu ambacho sio professional yako, unajua misingi gani ya kupromote wimbo? Namna ya kumbrand msanii unajua? Namna ya kumtangaza msanii, kumfanyia promo nyimbo zake na vitu kama hivyo, unajua? Lazima kuwepo na wanasheria. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikasema tuna haja ya kutafuta watu professional, hasa hasa kwenye upande wa managers, lakini pia kwenye upande wa branding za wasanii. Kuna haja ya kufanyika branding. Nini kinafanyika ili branding za wasanii ziwe kubwa? Of course kwenye upande wa sanaa wanasemaga hakuna publicity mbovu. Hakunaga kwenye mambo ya kutrend na nini. Na shida kubwa ya wasanii wetu hawa ambao wanamiliki hizi lebo, wengi ni maselfish. Niamini mimi. Kwa nini nasema wengi ni maselfish? Wengi wanataka wao wa control kila kitu. Yeye awe manager, yeye awe ni CEO wa lebo, yeye atakuwa si ndo mtu wa kumbrandi msanii wake, anampost anafanya nini. Yeye anataka awe cameraman, wakifika sehemu anamsnap na simu. Yeye anataka kuwa stylist wa huyo msanii. Yeye anataka si kuwa producer wa huyo msanii. Yeye awe director wa huyo msanii. Utaweza vyote? Huo ni uselfish. Tunafanyaje kutokutoa uselfish? Ni kutoa ajira kwa watu ambao wana professional zao. Tafutia mwanasheria, mtafutie cameraman mzuri, unamtafutia si manager mzuri, unamtafutia yani awe na crew yake na yeye ajitegemee. Nimeamua nilizungumzia hili kwa sababu nimepata comment ya mmoja wa wamiliki wa hizo lebo, analalamika. Na sisi tunafanya kazi, sisi hawa faida watakayoipata hawa wasanii sio mimi nitanufaika, unajua? Yaani hawa wasanii wakiwa wakubwa wakifanya mzigo ukaenda sana, sinufaiki mimi. Kinachonufaika ni tasnia na wao wasanii. Kwa hiyo mimi sifanyi hapa sio kwamba nalipwa na mtu au na nini. Mimi nafanya kazi yangu ya kutafuta kitu kuwasilisha kwenye jamii. Tutafute namna ya kuwasaidia hawa vijana. Mimi niamini mimi, hawa vijana wanapitia shida sana. Wanapitia maisha magumu sana. Imagine mpaka msanii yuko chini ya lebo anakuja kuraise kwenye public. Mimi ninapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu ya muziki. Na huyo msanii ana management, ana lebo. Wewe huoni crisis kwenye hiyo lebo? Huoni kuna nyufa? Huoni kuna tatizo kwenye hiyo lebo? Msanii anapata nguvu wapi ya kuraise hicho kitu? Alafu wewe badala ya kuja kujidefend vizuri unasema eti nilikuwa nampima kuangalia kama yuko matured. Msanii mpaka anakuja kuraise kwenye jamii ndio useme hivyo. Unakuwa maarufu alafu una mawe, una hela. Ni ujinga wa hali ya juu. Bora usiwe hata star usijulikane, lakini unatengeneza pesa yako. Sasa unamfanya mtu ajulikane alafu anaishi maisha mabaya. Bora hata asingekuwa anajulikana. Watu wajue fulani ana hustle kwenye mziki wake, anapambana kwenye mziki atoboe. Watu wakimuona hata anapanda boda boda bajaji, watu watasema yes, mwamba anapambana. Hata okay. Hawa wasanii hawapati hela. Au tuulizane nyie basi. Haya, nyie ambao mmefungua lebo, mnapataje hela kupitia wasanii? Wao wanawatengenezaje nyie hela? Hilo ni swali langu dogo. Lebo inatengenezaje pesa kupitia hawa wasanii ambao imewasaini? Kama yeye atengenezi hela binafsi, Lebo inatengenezaje hela? Au kuna vitu vya siri vinafanyika ambao si hatuvijui labda. Kuna haja ya kutafuta namna wasanii wafanye mziki wafanikiwe. Tusiendelee kuwafunga na kamba za mikataba kwenye lebo. Wanapitia hali ngumu sana. Nyie mnafanya show kila kukicha. Kila weekend mna show 2 3, show 2 3, show 2 3. Harmonize na mashow hapo ukiangalia hapo mfululu. Ally Kiba na mashow ukiangalia mfululu. Ray Vanny na mashow ukiangalia mfululu. Nandy anazunguka huko tunaona show zake mfululu. Hawa wadogo zetu, wadogo zenu hao ambao mmewasaini kwenye lebo, wao wanafanya nini nyumbani? Na hata studio haonekani. Kama angekuwa anaonekana studio tungekuwa tunatoa ngoma. Wanafanya nini? Wanaishi maisha gani? Basi sometimes kujifunza ni kuiga pia. Tuige watu wengine wanafanyaje kazi, tuwaige wenye lebo nyingine wanafanyaje utaratibu, wao wanatumia nini? Wewe unaonaje wasanii wao wanafanya vizuri hivi na hata boss wao anakuwa proud. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sio kama naongea nitafaidika na chochote. Wakifanya vizuri utafaidika wewe na lebo yako na hao wasanii wako. Mimi sifaidiki na chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku acha nitoe maoni yangu kwenye kipindi kama media. Acha media itoe maoni yako, sehemu penye mapungufu rekebisha. Kwenye mapungufu rekebisha. Sio unatuma message tu bwana wewe acha, si unatumwa, si ni nani ananitumia? Mimi sijaponda muziki wako. Sijagusa muziki wako nasema kwamba muziki wako mbaya au mzuri. Kwa sababu lebo zinachagua wasanii wenye vipaji. Yaani wamechagua talent kweli kweli, na ukiziangalia kweli ni talent. Sasa kama mnachagua talent mnaenda kuziua, kuna faida gani? Haina haja, lazima tuizungumze. Hizo talent mmezichoose, mmezichuja. Mkaona hii ni talent, hii ni talent, hii ni talent. Hizo talent mnaziminya, mnazifunga minyororo, hazitaki kutoa ngoma. Nani afurahie? So mwisho wa siku hao ni wasanii, ni ndugu zetu pia, wana ndugu pia. Sasa nyie mnaenda kuzifunga hizo talent kwa faida ya nani? Hapana. Tutafute namna. Tutafute namna hizo talent zionekane, watu wasikilize muziki wao. Tukutane siku ya Ijumaa.